Tukifedheheka tumefedheheka wanasimba wote, na tukifaulu tumefaulu wanasimba wote. Tusisubiri kufedheheka, twendeni kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaingie nusu fainali, tuendelee kutamba mjini. Tunahitaji kutumia nguvu kubwa kweli kweli katika mechi hii, kwa sababu wapo watu ambao wanatusubiri tufeli waibuke na waanze kutukejeli. Sasa tusiwape hiyo nafasi. Kila mwenye nguvu atumie nguvu yake, tuhakikishe kwamba tunakwenda nusu fainali safari hii. Na kila tukimwangalia Mwarabu tunayecheza naye tunamudu kabisa. Katika Waarabu wagumu ambao tumecheza nao, huyu sio kabisa katika hao wagumu. Huyu ni Mwarabu ambaye tunamudu vizuri tu, tunaweza kuruka naye vizuri tu, tunaweza kumfanya vibaya vizuri tu, tunaweza kumtoa mapema tu, inawezekana, na hii tunafuzu. Ndugu zangu, ni wanasimba wa ngurumo ya radi. Sifa ya Simba, sifa ya mwanasimba siyo kukata tamaa wala kuvunjika moyo wala kurudi nyuma wala kukaa nyonge nyonge. Ni kweli tunakubali tumepoteza mechi ya kwanza, lakini isituvunje moyo, badala yake ituongezee morali zaidi kuelekea katika mechi yetu ya kesho kutwa. Twende tukusanye nguvu zetu, twende tukamtoe Mwarabu. Kama tulimuua Al Ahly, kama tulimuua Wydad, kama tulimuua RS Berkane, hatuwezi kumshinda Mwarabu wa toleo la nne. Huyu ni saizi yetu, yani ni saizi yetu kabisa. Makosa ambayo yalitokea katika mechi ya kwanza kule yanabaki kuwa ni makosa, mwalimu na vijana wake wanafanyia kazi na tunaamini hayatajirudia, lakini huyu ni saizi yetu kabisa, na kile ambacho kilitokea kule Misri ndo yale maajabu ya mende kuangusha kabati. Sasa maajabu kama hayo huwa hayajirudii mara mbili. Amefanikiwa kuangusha kabati kule kwao Dar es Salaam, ni zamu ya kabati kusimama imara. Silaha ya kila mwanasimba siku hiyo ni tiketi yake. Ujanja wa mwanasimba siku hiyo ni tiketi yake. Asibaki mtu nyumbani siku hiyo, kila mwanasimba tukutane Benjamin Mkapa. Na unabaki nyumbani unafanya kitu gani? Kwa mfano, unasuka ukili, unabaki nyumbani unafanya nini siku hiyo? Mashabiki wa Azam hawana pa kwenda siku ya tarehe 9, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Dodoma Jiji hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Kagera Sugar hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa KMC siku hiyo hawana pa kwenda, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Nyuma Mwiko wanabaki wanakula.
Sasa kama hao wote hawana shughuli ya kufanya tarehe 9 ya Jumatano, wanabaki nyumbani wanakuna nazi, mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa, tukirudi tunakuta chakula tayari. Kwa hiyo lazima tujitofautishe na wao. Na tunajitofautisha vipi? Kwanza, Jumatano unaamka na jezi yako ya Simba. Jumatano hiyo hiyo unaondoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa. Tofauti ya wao na sisi siku hiyo, wao watabaki jikoni, sisi tunakwenda Benjamin Mkapa.
Tanzania tunaitangaza.
Ndugu zanguni, tuendelee tena kuzungumza. Tukimaliza hapa tunaelekea Tabata Dampo, kuna shughuli nyingine huko tunakwenda kufanya.